Hadi unaniambia habari za chumvi, kale tu hivyo hivyo, mimi sina hela ya chumvi. Ukiangalia pale anakunywa na wanaume wenzie pombe ambao zimegharimu hela ni nyingi tu, lakini mimi ndo naambiwa kuhusu chumvi, sijai kukaa kijijini, kale tu hivyo hivyo, sina hela ya chumvi. Basi narudi nyumbani, nachukua watoto zangu, tunaenda shamba, naenda kuchuma ndimu. Nasema mama, basi tukamulie kidogo ndimu kwenye mboga hii ya majani ili mradi tupate kama ina chumvi hivi, ule ugwadu ugwadu, ili tupate kula. He, basi ukiangalia usiku na polini kwenye iko kijiji hakuna umeme uliofika, ni sola tu. Umeona? Naenda kule shamba, nachukua taa hizi za Kichina hizi wanazo kodisha kodisha hizi. Tunawasha, tunamulika kule kwenye nani, kwenye ule mti tunaiona ndimu, tunatungua. Tukitungua tunakuja tunakata, tunakamulia kwenye ile mboga. Ndio watoto wangu wanapata kula. Ananiambia mama, kidogo afadhali tunakula. Na, yani wakiongea vile mimi leo inaniuma na machozi yananitiririka. Nasema haya mateso sasa yameshazidi, bora tu mimi nifanyeje, niondoke nisije nikafa nikaacha watoto wangu bure, hakuna manufaa yoyote. Bora niondoke. Ile ndo namwambia niondoke, ndo akalikamata lile begi. Akaliweka chini, akachukua mafuta taa akachoma kibiriti. Kwa hiyo zikawa nguo zinateketea. Umeona? Akaingia ndani akalitoa lile godoro ambao anajua lile godoro sio lake, ni la kwangu. Akalitia moto, akabakisha kitanda tu kama kitanda. Yaani kisa nilimuuliza, hivi kwa nini unaninyanyasa hivi nikiwa na watoto na wakati ulinitamani wewe mwenyewe? Kama kulala nje mimi yote nilisha yasamee. Unalala nje, unarudi muda unaotaka mwenyewe. Umeona? Lakini yote ikawa bado kwako wewe uliziki. Akawa ananisukuma mimi kukimbilia ndani kutokana na miguu yangu mlemavu, sijawahi kufikisha ule mguu kufikisha ndani pale. Akanikata mtama, nikadondoka, akarusha ngumi sasa. Badala ya kurusha ngumi ile kukwepa hivi ndo akanigonga kwenye sehemu ya jino. Jino likawa kama limeparalaizi hivi, likawa linatikisika. Kwa hiyo ikawa damu inachuruzika pale. Niambia haraka sana, sitaki kuiona damu yako hapo. Futa haraka sana, futa futa futa. Kweli mimi nikachukua nguo yangu nikawa najifuta tena hivi, lakini kwa uchungu, jino linauma vibaya mno. Alafu hapo hapo sasa nakwambia kashakupiga, nakwambia inuka haraka sana, nataka ukaniletee maji niende nikaoge. Usiniambie, usinijifanye kama umeumia hapo. Na wakati damu zinamwagika kama maji. Watu pale wakawa sasa wapembeni wanakaa wanatuangalia tu hivi, lakini hawasogei pale eneo la tukio. Walikuwa wanamuogopa sana.
Okay. Wakati unampelekea maji.
Wakati nampelekea maji sasa ananiita mama fulani, mama Samuel, mbona sasa hujaleta sabuni? Nikamwambia nimejisahau. Lakini mwenzie namwambia hivi nimejisahau kutokana na nini? Yaani nafanya tu ili mradi nisije nikapigika. Umeona? Lakini nikawa sio kama nina mapenzi ya dhati ya kusema nimpelekee mume wangu maji labda kwa mahaba yote, nikawa tena moyo wangu ushakufa ganzi. Umeona? Kwa hiyo napeleka vitu kama nusu nusu. Umeona? Mbona kitu fulani hujaleta? Nimesahau, yani kwa kumtii tu ili mradi nisipigwe. Nimesahau, nikienda ndani nachukua lile kopo la sabuni nikimpelekea. Kumbe mwenzangu kashaandaa maji kwenye kopo, ananimwagia usoni. Naloa mwili mzima. Basi narudi ndani, nalia mpaka nawaza, mpaka naongeaga maneno makali ya kumkufuru ambao hata Mwenyezi Mungu, na naomba Mwenyezi Mungu anisamee kutokana na changamoto ambao nilizokuwa napitia mimi. Sisi tunamalizana sisi wenyewe nyumbani. Wewe unanipeleka kwa mjumbe ili iweje? Akaanza kunipiga tena makofi. Kanipiga, kanipiga, kanipiga. Kwa kweli siwezi, simtamani tena mwanamume wa aina yoyote. Niambia usinitake kunifuatilia fuatilia tena kwa sababu mimi ya sasa hivi na mwanamke mwingine ambao ni mtu wa Tanga ndo naishi naye. Kwa hiyo sitaki kunifuatilia tena. Hiyo kama ni mimba ni zawadi yako tu, sio ya kwangu mimi. Na siwezi nikazaa na mtu kama wewe ambao miguu yako imepinda. Siwezi. Usiniletee mkosi. Akamfunua lile bibi show yule mtoto akamwangalia, kweli akaona kabisa kwamba ni ile ni damu ni yake, ila kwa kujikaza akaniambiaje? Akasema mimi siwezi tena usitaki kunifuatafuata, ukina unaponiona unaniambia kuhusu habari za mtoto. Mimi siwezi nikazaa na mtu kama wewe ambao ni mlemavu. Mimi sasa hivi na mwanamke wangu ambao ni wa mtu wa Tanga ndio naishi naye. Umeona? Kwa hiyo huyo mtoto kama ni zawadi ni ya kwako tu. Zambia kwa amepata ajali. Kwa kweli nilizimia. Nililia nikasema da. Yaani nilikuwepo na mateso, lakini mateso yangu sasa hivi Mwenyezi Mungu ameshanusuru tena na ananirudishia tena. Sasa mimi nitakuwa mtu wa aina gani?
Tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea matukio na mikasa mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Hii ni Maks Media na mimi naitwa Maki, lakini siku ya leo tupo na mama yetu hapa ambaye ana mkasa mzito, ameamua kushare na watazamaji ambao mnamtizama, at least muweze kumpa tabasamu lolote lile baada tu ya kupata mateso makali kutoka kwa mme wake. Na hivyo ambavyo namuona ni kwamba amepitia changamoto nyingi sana. Sasa ameona ashare na watazamaji ambao mnamtizama, at least aweze kufarijiwa kutoka kwenu kwa comment yenu au kwa chochote ambacho mtaweza kukifanya kutoka kwake. Mkasa ambao amepitia, yupo tayari kuweza kusimulia, at least wewe ambaye unatizama uweze kumsikiliza. Lakini pia mikasa hii inatokea kwenye jamii, na kazi yetu kubwa kama Maks Media ni kukuletea mikasa mbalimbali ambayo inatokea kwenye jamii zaidi. Mambo vipi?
Salama.
Uko mzima mama?
Niko mzima.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu sijambo.
Uko poa kwa sasa?
Niko poa.
Pole sana.
Asante.
Uliopitia si madogo, ni mazito kwelikweli.
Kabisa kabisa.
Kisa labda tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani, lakini pia wewe ni mkazi wa wapi na ni mama wa watoto wangapi?
Mimi naitwa Julita na naishi Chanika na na watoto wanne.
Na watoto wanne. Hongera sana kwa kuwa na watoto wanne, mama wanne.
Asante.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu kabla tujafika kwenye hizo changamoto, historia yako ya maisha ilianzia wapi hadi kupata mtoto wako wa kwanza? Tunataka tufahamu kuanzia hapo.
Kwa kweli nilipata mtoto wangu wa kwanza, badala kukaa nikakutana na mvulana, nikatembea naye. Kweli nikapata ujauzito. Badala kupata ujauzito nikamshirikisha mwenzangu, bwana kuna 1 2 3. Akaniambia wewe usinitanie kabisa, kwanza mimi bado sina uwezo wa kufanyaje wa kulea mimba.
Okay.
Na kwanza mtu kama wewe mimi siwezi nikafanyaje nikakubali mimba. Umeona? Usije ukanizalia mtoto kama wewe ulivyokuwa. Kwa kweli nilihuzunika na nilisikitika vibaya sana. Nikasema, "Hey, leo hii anaongea hivi. Hivi kwa nini anaongea hivi? Hey." Ndio hivyo. Mida ile ile akachukua jukumu na kunifukuza niondoke, badala kumpelekea ule ujumbe kwamba mimi ni mjamzito.
Huyo kaka wa kwanza ambaye ulikutana naye alikuwa anakaa wapi na mlikutana kwenye mazingira yapi?
Huyo alikuwa na duka lake mwenyewe.
Alikuwa na duka lake. Na wewe wakati huo ulikuwa unafanya mishe gani?
Mimi ni dobi.
Ulikuwa unafua nguo. Okay. Kwa hiyo alikuwa mteja wako kwamba alikuwa anakuletea nguo, ukawa unafua hadi mkazoeana hadi mkaingia kwenye uchumba na mkapata mtoto.
Hapana, yeye kwa sababu alikuwa na duka lake, kwa hiyo mimi nikawa naenda kuchukua mahitaji kwake. Ndio kunitamani na kufanya mawasiliano mpaka nimepata ujauzito.
Okay, sawa. Kwa nini unasema kwamba hawezi kuwa na mwanamke kama wewe? Ni kwamba una tatizo gani?
Na tatizo la miguu yote miwili nimepinda.
Oh, kilema. Okay, lakini kutembea unaweza.
Kutembea naweza vizuri tu.
Isipokuwa ile miguu sio sawa na wengine.
Sio sawa na wengine. Kwa hiyo miguu yangu ina matatizo ni hivyo.
Okay. Sawa. Mtoto wako wa kwanza hadi sasa hivi ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza hadi sasa hivi ana miaka 25.
25. Ni wa kiume wa kike?
Wa kike.
Okay. Ashaolewa?
Ameshaolewa.
Sawa. Mwanaume wako wa kwanza amekukataa.
Amenikataa kabisa.
Mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Yaani badala nilivyopata tu ujauzito ndo na kumshirikisha habari kama hizo, ndo akaniona mimi kwake adui.
Ulivyomwambia ulikuwa na ujauzito wa muda gani?
Mwezi mmoja
Mwezi mmoja tu. Kakukataa mazima.
kanikataa mazima kabisa.
Ni kwamba alikuwa ameoa au?
Hajaoa, yeye ndo mtoto wake wa kwanza na mimi ndo mtoto wangu wa kwanza.
Okay. Sawa, huyo mtoto wako wa pili?
Mtoto wangu wa pili na yeye hivyo hivyo ikawa changamoto kwangu.
Badala kutembea tena na baba yake nikapata ujauzito. Badala kupata ujauzito nikamshirikisha bwana mwenzangu kuna 1 2 3. Akaniambia mimi sipo tayari kabisa, sipo tayari. Nikamwambia basi kama vipi, ili upate uhakika zaidi twende tukapime damu. Akaniambia sina hela kwenda kupima damu wala nini. Basi nikawa najishughulisha na kufuafua nguo za watu wananiletea pale, nikawa nafuafua nikiwa na tumbo langu kubwa, nafua ili mradi nipate riziki ya kula na niweke akiba ya kwenda kwa ajili ya hospitalini kuja kujifungua. Umeona? Kwa yule pale akachukua jukumu, akaona huyu kwa sababu ana matatizo ya miguu, ni mlemavu, akichukua sheria mkononi akaenda polisi atanifunga. Akachukua jukumu akaama. Huko alikohamia mimi sipajui. Umeona? Hadi nikajifungua. Badala ya kujifungua, Mungu si Asumani, katika kutembea tembea nimembeba mtoto wangu mgongoni, nimekutana naye njiani. Nikamshika mkono. Badala ya kumshika mkono nikamwambia umemuona, umenikatalia bure, huyu mtoto ni damu yako, muangalie. Kweli akabaki na aibu pale, akamchukua, akamwangalia, akamfunua lile bibi show, akamwangalia, akatabasamu tu akaondoka. Lakini mimi usitaki kabisa, usinifuate fuate, huyu mtoto sio wangu, siwezi nikazaa na mtu kama wewe. Akaondoka. Alivyoondoka huko nasikia siku mbili tatu bwana yule mtu ambaye aliyokupa mimba ameoa mwanamke wa Tanga, ndo anaishi naye sehemu fulani, mpaka nyumbani kwake tunapajua. Nikamwambia mimi Mungu ndo atakaye nilipia. Kwa hiyo nilikutana naye njiani, nikamwambia bwana, aya ulinikatalia bure, lakini huyu mtoto ni wa kwako. Akawa anataka kuondoka, mimi nikamshika mkono. Nilipomshika mkono itabidi arudi nyuma kwa sababu watu walikuwepo wanatuangalia. Akamfunua lile bibi show yule mtoto akamwangalia, kweli akaona kabisa kwamba ni ile ni damu ni yake, ila kwa kujikaza akaniambiaje, akasema mimi siwezi tena usitaki kunifuatafuata, ukina unaponiona unaniambia kuhusu habari za mtoto. Mimi siwezi nikazaa na mtu kama wewe ambao ni mlemavu. Mimi sasa hivi na mwanamke wangu ambao ni wa mtu wa Tanga ndio naishi naye. Umeona? Kwa hiyo huyo mtoto kama ni zawadi ni ya kwako tu.
Na huyu mwanaume alikuwa ni wa wapi?
Huyo ni mwanamume ni wa Morogoro.
Morogoro.
Wa Morogoro.
Wakati huo alikuwa anafanya kazi gani?
Wakati huo yeye alikuwa anafanya kazi Balesa.
Balesa. Kiwanda cha Balesa.
Kiwanda cha Balesa ndo alikuwa anafanya kazi huko.
Na wewe mlikutana naye Chanika hapa hapa?
Nilikutana naye Chanika hapa hapa.
Okay. Sawa. Ilichukua muda gani kutoka mwanaume wako wa kwanza hadi huyu wa pili mkakutana naye? Na huyu mtoto wake baada ya kukutana naye tu barabarani alikuwa na muda gani?
Huyo ni mtoto, huyo mtoto wake alikuwepo ndo nambeba, hata kukaa chini bado.
Bado. Okay. Na ilichukua muda gani kutoka mwanaume wako wa kwanza toka kukatai hadi kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine ambaye huyu alikuwa anafanyia kwenye kiwanda cha Balesa?
Mtoto wangu wa kwanza alikuwepo na miaka 3.5.
Oh. Ukapata mahusiano mengine.
Kapata mahusiano mengine.
Okay. Huku ukiendelea kufanya kazi ya udobi.
Ya udobi. Watu wananiletea nguo, nafua, napata 200 ambayo ya kula. Mwingine utakuta ananionea huruma, ananiletea zile nguo, lakini ananipa, nikiziangalia zile nguo ni ndogo, lakini hela ni kubwa kidogo ambayo ya kutosha kula chakula, na nyingine nikaweka akiba.
Okay. Umepanga
Kwa bahati nzuri kuna msalimia mwema akanipa tu kibanda chake, nikawa nakaa chumba kimoja.
chumba kimoja baada ya kuona unapitia mateso ya namna hiyo.
Akanionea huruma, basi mjukuu wangu njoo kae hapa, mimi naenda kuishi kijijini. Ndio nikamshukuru Mungu
Ndio hapo kaanzisha biashara yako ya udobi.
ya udobi. Watu wanakuja wananiletea nguo pale nafua, maisha yangu yakawa yanaenda nikiwa na mtoto wangu wa kwanza na ujauzito mwingine ambao wa pili.
Wa pili. Hadi unajifungua ni kwamba huyu mwanaume wako wa pili ambaye umesema ni wa Morogoro hakuchangia chochote.
Hakuchangia chochote kabisa, na alinikomesha, aliniambia usinitake kunifuatilia fuatilia tena kwa sababu mimi ya sasa hivi na mwanamke mwingine ambao ni mtu wa Tanga ndo naishi naye. Kwa hiyo sitaki kunifuatilia tena. Hiyo kama ni mimba ni zawadi yako tu, sio ya kwangu mimi. Na siwezi nikazaa na mtu kama wewe ambao miguu yako imepinda, siwezi. Usiniletee mkosi. Umeona? Basi mimi nikamshukuru Mungu, kweli nililia, nikamshukuru Mungu, nikafuta machozi yangu, nikabaki tu na kazi yangu ya udobi, nafua, napata riziki na kula na mwanangu. Muda si muda nasikia mwenzio amepata ajali Ya gari, amegongwa barabarani na gari, amefariki huyo mwanamume.
Huyo mwanaume. Oh, aligongwa baada ya muda gani? Toka alivyokukataa kwamba umekutana naye siku hiyo kwenye barabarani akakwambia huyu sio mwanangu, hii ni zawadi yako.
Alichukua muda kidogo kwenye mtoto wake wakati anaanza kusimamia ukuta, ndio amefariki sasa baba.
Okay. Okay. Baada hapo ukafanyaje?
Baada hapo sasa sina jinsi, sina la kufanya tena kingine, nikawa naendelea tu na kazi zangu mwenyewe za kufuafua ili nipate nini? Riziki na huduma.
Okay.
Mtoto wangu akawa amekua sasa, nikampeleka wapi? Nikampeleka chekechea. Yule mwalimu akanionea huruma, akaniambia nitamfundisha tu bure mwanao, ila kama utakupo nacho utachangia kidogo tu ambao madaftari ya kumnunulia mwanao. Umeona? Kwa hiyo
Okay, sawa. Kwa hiyo mwalimu alijitolea kumsomesha mtoto wako kwenye shule yake.
kwenye shule yake ya chekechea.
Okay, sawa. Huyo mtoto wako wa tatu, tumeishia mtoto wa pili. Mtoto wako wa tatu?
Mtoto wangu wa tatu naye vile vile changamoto ikawa badala nilivyoona sasa mtoto wangu wa kwanza changamoto ni hizo hizo, wa pili tena changamoto ni hizo hizo. Hii ni ya tatu, akaja baba mmoja ni mtu mzima tu.
Okay.
Hafanani na mimi kabisa, ni mtu mzima. Mtoto wangu wa tatu hadi nampata naye vile vile ikawa ni changamoto.
Ndio.
Nilikataa, badala mtoto wangu wa kwanza kutokea changamoto, mtoto wangu wa pili kutokea changamoto, huyu sasa mtoto wangu wa tatu.
Kwa na Diana.
Nikasema hapa tena nitulie. Hii ishakuwa kama nini, kama ni mkosi. Lakini yule baba alikuwepo ni mtu mzima. Kwa hiyo kama ni mtu mzima, alinibembeleza kwa kipindi kirefu sana. Akaona huyu sasa mtoto nitampataje huyu binti? Anakaa ananikatalia mimi. Hebu ngojea nitumie nini? Nitumie pesa, kwa sababu alikuwepo shirika la nyumba huyo baba.
Shirika la nyumba.
Ehe.
Oh.
Umeona? Akawa sasa akawa anakuja ananinunulia unga, anakuja anachukua hela ananipa, mimi nakaa nabaki nazikataa.
National Housing, eh? Okay.
Akaniambia hamna, yani akatumia lugha ya kusema kwamba mimi nakusaidia tu, usifikirie unavyofikiria wewe, mimi nakusaidia tu. Umeona?
Okay. Alikuwa mteja wako kwenye udobi?
Hakuna, sio mteja wangu. Na huyu alikuwepo haishi hapa Chanika, alikuwa anaishi huko Lindi.
Oh, kwa hiyo alikuwa anakuja siku moja moja.
Alikuwa anakuja manake ana nyumba yake huku Chanika, nani huku nani wapi? Huku nani Tabata, ana nyumba yake.
Na wewe alikufahamu vipi hadi akakufikia pale ambapo ulikuwa unafanya kazi?
Kwa sababu yani hapo yeye kwenye hiyo nyumba yake tulikuwa na mimi hapo nilipopewa nikae tulikuwepo jirani kidogo. Kwa hiyo alikuwa ananiona na mimi nilikuwa namuona.
Okay. Sawa. Ehe.
Basi akaona huyu binti sasa nitampataje kila ninavyotumia lakini lugha yangu anielewi. Alichokifanya akawa ananunulia unga ananiletea pale, chukua tu mjukuu wangu kupika tu ule na mtoto wako. Mimi nikakataa kataa, lakini mwisho wa siku nikawa nikakubali kwa sababu mtu jinsi naziki yangu ilivyokuwa sasa. Nikaona he, maisha magumu.
Maisha magumu.
Unaweza ukakaa mchana tokea asubuhi mpaka mchana upate riziki yoyote ya kula na mtoto anakunyonya, je utafanyaje? Itabidi nifanyeje? Nikubali.
Naona watoto wawili.
Ehe, nikawa nachukua kile chakula chake akiniletea na mboga, napika na kula. Yule baba akawa aniambii chochote kile. Umeona? Akawa sasa kwenye unga akawa akastisha, akawa analeta nini? Pesa. Hela hiyo hapo utamnunulia mtoto kama ni nepi, kama ni nini, kama ni nini, matumizi sabuni. Nikasema huyu baba kweli Mungu atambariki, ananisaidia. Kumbe mwenzangu ana nia yake anayoitaka yeye. Umeona? Mwisho wa siku akaniambia da, vitu vyangu umekula vingi sana mjukuu wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu nilizisha angalau kwa siku moja. Umeona?
Okay.
Nikakaa nikafikiria, nikafikiria, nikasema babu tena imekuwa hayo. Akaniambia yeye, kwani babu ni kitu gani bwana? Sijui nini na nini. Akaingizia swaga zake pale, akaingiza mfukoni, akanipa tena hela ambayo ni amana tu. Umeona, ya kutumia hata wiki nzima. Afu yeye akafunga safari, akaondoka zake kazini. Muda si muda, hata wiki haijafika akarudi tena pale. Alivyorudi wembe ukawa ni ule ule matumizi. Na mimi tena sasa zile mambo magumu yale watu ambao kunipa ujauzito afu na kunikataa, nikasema labda wale kwa vile walikuwa wanafanana na mimi wote ni vijana.
Vijana.
Umeona, huyu labda ni mtu mzima, labda atakuwepo na akili naye kweli za utu uzima.
Nikasema ngoja nitulie tu na huyu mzee.
Ngoja nitulie na mzee.
Nikamkubalia. Nilivyomkubalia tu, ile siku moja kwenda kuongea naye ndio kitu kimeingia.
Ukujua kama upo kwenye siku zako?
Sijajua. Umeona? Sijajua ikaingia. Kwa hiyo ilivyoingia pale nikapata ujauzito. Kupata ujauzito yule baba tena akafunga safari akaondoka zake. Nikasema huyu baba nitampataje na namba zake za simu sina, nitampataje ili kumshirikisha? Ikabidi niende mpaka pale kwenye nyumba yake kwa wapangaji zake, nikawaomba namba za baba yao mwenye nyumba, wakanipa, ikabidi niwasiliane naye.
Okay.
Nilivyowasiliana naye akaniambia, usiniambie hizo habari kabisa, mimi kwanza na mke wangu. Kwa hiyo hizo habari mimi sizihitaji kuniambia. Tena ina mpaka kupa nani? Sijui ni nini. Anaanza kunifokea yule baba, nikamshangaa mara mia. Nikasema jamani, huyu baba mbona fanani kabisa na maongezi anayoongea, kwa sababu gani? Hivi zile swaga zote alizokuwa ananiambia mimi tena leo hii ananibadilikia. Ndio nakwambia mwanzo na mwisho, leo hii simu usiitumie tena. Mimi na mke wangu, usiniachishe ndoa yangu. Sini na nikamwambia sasa mimi nitafanyaje? Basi kwa kunisaidia baba, ninaomba msaada wako. Unitumie hela ili mimi niende nikafanyaje? Nikatoe. Akaniambia utajua mwenyewe, mimi sina hela ya mchezo. Kwa hiyo zikawa changamoto kama hizo kwangu.
Okay. Yale maneno yote aliyokuwa naongea mwisho wa siku akakugeuka, ni kwamba alitaka kutumie tu au?
Ndio sijamuelewa, naona nia yake ndio ilikuwepo ni hiyo, kwa sababu nilishamwambia sasa kama mimi ni mjamzito. Kwa hiyo akaona na yeye labda alikuwepo hana lengo hilo.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo baada tu kumwambia kwamba una ujauzito akajua kabisa wewe utakuwa labda unamuongopea umepata kwa mwanaume mwingine.
Kwa sababu nilitembea naye siku moja. Kwa hiyo labda alikuwa anahisi hivyo.
Okay.
Lakini ni mimba ni ya kwake na ni mtoto ni wa kwake kabisa.
Alivyojifungua ilikuwaje?
Nilivyojifungua kweli akaja akamuona, lakini japo akamuona kwa kujiiba, kwa sababu ili mke wake alisifanyeje asimuone. Umeona? Alafu mawasiliano ndio yakakata hapo mpaka leo hii. Kwa hiyo mtoto naye nao mimi mwenyewe, baba yao ndio mimi, mama yao ndio mimi.
Watoto wote watatu.
Watoto wote watatu.
Da.
Umeona?
I say. Yote kwa yote ni kwamba kwa sababu wewe ni mlemavu wa miguu.
Kwa sababu mimi nakaa sasa mpaka namkufuru Mwenyezi Mungu, nasema au labda mimi kwa sababu nimezaliwa hivi tofauti na wao, ndio maana napata changamoto hizi, kwa sababu huyu sio mwanamume wa kwanza, huyu ni mwanamume wa tatu, wote wanakuwa wananikatalia, na mimi Mwenyezi Mungu amenipa kizazi.
Okay.
Umeona? Na nilikuwepo mjinga, nilikuwepo situmii kinga.
Okay, sawa. Twende hadi kwa huyo mtoto wako wa nne ambaye ndo wa mwisho, si ndio?
Huyo mtoto wangu wa nne kweli Mwenyezi Mungu akanibariki, nilimpata mbaba ambao anaendesha magari makubwa.
Okay.
Kwa kweli alinipenda na mimi nilimpenda, nikaanza kufanyaje kuishi naye
Huyo alikuwa tofauti na wanaume wengine ambao umetembea nao.
tofauti kabisa na wanaume wengine. Alafu sasa huyo ni kijana tofauti na hao wanaume wengine ambao watoto wangu ambao wengine wa kwanza. Yaani huyo ni alikuwepo kwamba umbile lake ni dogo, lakini alikuwa na akili za utu uzima. Umeona?
Na alikupenda wewe kama wewe.
Alinipenda mimi jinsi nilivyo na mimi nikampenda. Umeona? Nikaanza kuishi naye, lakini kwa roho kidogo kama ina sita sita. Nikasema haya sija akanirudia tena. Lakini nikamhadisia stori zangu zote, changamoto zote ni ambazo nilizopitia. Akawa sasa huyo mkaka akawa analia. Akaniambia usiniambie hizo habari, hizo mimi nazielewa, lakini mimi sitafanya kama au waliokufanyia. Wewe achana nayo kabisa hizo habari. Umeona?
Kwa maana hiyo kabla hajafika hajakufikia alishapata habari zako zote.
Huyo alishapata habari zote na mimi pia, kwa sababu ndio naona kila siku ndio inakuwa hiyo hivyo hivyo, nikawa nikamweka chini nikamhadisia kwamba mwenzako mimi nakukataa wewe, sio kama nakukataa labda siji mbaya au siji kitu gani. Nina changamoto moja, mbili, tatu, itabidi nijiweke wazi.
Okay.
Umeona? Akaniambia hamna, mimi sio kama hao unawafikiria. Ngapi ndio mnavyoongeaga hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku inakuja moja, mbili, tatu. Akaniambia hakuna. Kweli nikaanza kuishi naye, Kwa upendo wote anasafiri anaenda Zambia, Kongo, anarudi ananiletea mahitaji. Nikawa tena mimi zile adhabu nimezisahau kabisa. Umeona?
Umeshapata mwanaume ambaye anakuliwaza.
Ambao ananiliwaza, ambao nampenda. Umeona?
Na alikuwa anawapenda hadi watoto wako, na ulimwambia kabisa una watoto watatu.
Alikuwa yani nilimwambia na anawaona na alikuwa anawapenda, na mpaka alichukua nani sheria kwamba akasema kwamba mimi sasa nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu, kwa sababu mtoto wangu wa kwanza anaitwa Priska. Nataka nikwambie mama Priska, hawa watoto changamoto zote ulizopitia ushaniambia, mimi naelewa fika. Nataka sasa usiwaambie kwamba baba sijui tofauti, baba yao ndio mimi. Na kuanzia leo hii nataka niwapeleke shule wasome kwa amani zote.
Okay. Okay.
Basi watoto wangu wakawa yule ndo wanamjua ndo baba yao.
Oh.
Baba yao yule alikuwepo haonyeshi tabia mbaya aina yoyote, roho mbaya aina yoyote hakuna kabisa. Kwa hiyo nikawa machozi yangu kidogo yakafanyaje? Yakafarijika, yamefutika. Umeona? Basi nikapata tena ujauzito. Badala ya kupata tena ujauzito, yeye sasa akaniambia mke wangu mimi naenda wapi? Naenda Zambia. Nikamwambia sawa, safari njema, haya. Umeona? Kweli akaenda Zambia, mimi nikawa naumwa uchungu, yeye akiwa safarini.
Okay.
Umeona? Badala kuumwa uchungu mimi nikapelekwa wapi? Hospitalini Amana. Kupelekwa hospitalini Amana, nikajifungua yule mtoto. Yule daktari ananiambia mtoto mama amekulisi wewe miguu ni mlemavu kama wewe. Kwa hiyo tunakupa ushauri huyu mtoto umpeleke CCBRT, usirudi nyumbani. Nikamwambia sawa, itabidi nimemchukua mtoto wangu pale nikampeleka CCBRT. Mtoto wangu alikuwa ni wa kiume.
Okay.
Unaona kufanyiwa nini? Unyooshaji wa miguu.
Baada ya kuzaliwa kama wewe mama.
Baada ya kuzaliwa kama mimi.
Okay.
Badala hapo tena nikawa mtoto na nani anafuatilia huduma pale ya unyooshaji, napigiwa simu sasa. Halo. Kwanza nilipigiwa simu, halo. Naongea na fulani bini fulani, nikamwambia upo sehemu gani? Nikamwambia mimi nimejifungua na mtoto na hapa nilipo nipo CCBRT. Akasema basi, akakata simu, akaogopa kuniambia kule nikiwa hospitalini. Umeona? Itabidi atumwe shemeji yangu sasa. Akaniletea chakula kule nyumbani, kule nani hospitalini. Akanikalisha chini, akaniambia shemeji, naomba uwe mvumilivu. Bwana, babake na huyu mtoto amepata ajali Zambia.
Zana.
Zambia huko amepata ajali. Kwa kweli nilizimia. Nililia, nikasema da. Yani nilikuwepo na mateso, lakini mateso yangu sasa hivi Mwenyezi Mungu ameshanusuru tena na ananirudishia tena. Sasa mimi nitakuwa mtu aina gani? Basi shemeji yangu akanibembeleza pale, akaniambia haina shida, tutakuwa wote pamoja shemeji, naona kwa shida na raha. Umeona? Kwa hiyo ikawa ndio hivyo.
Ulikaa CCBRT kwa muda gani?
Nilikaa sana kwa sababu mtoto tokea alivyozaliwa ile hata maji ya 40 mimi sikuoga kwa kweli.
Okay.
Umeona? Mpaka mtoto wangu anafikisha miaka 4 bado mguu mmoja ulinyooka, mmoja ulikuwepo bado haujanyooka.
Oh. Kwa hiyo unataka kusema kwamba CCBRT umekaa mwaka?
CCBRT nimekaa mwaka mzima.
Okay.
Kule madaktari wananijua, hata niendelee wananielewa vizuri sana. Kwa hiyo ilifikia hatua chakula cha nyumbani nikawa siletewi, nikawa nakula chakula cha kule kule tu kwa sababu walishanizoea kabisa.
Kwa maana hiyo sasa CCBRT umekaa kwa mwaka mmoja?
Nimekaa kwa mwaka mmoja kama na miezi miwili.
Mwaka mmoja. Okay.
Ndio.
Na huduma ulizipata vizuri?
Huduma nilizipata vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu mpaka dakika hii mwanangu ukimwangalia huwezi jua kama kweli huyu alizaliwa ni mlemavu kama mimi. Miguu yake ipo mizuri kabisa. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Okay. Kwa hiyo huduma zote alikuwa anazitoa nani wakati upo CCBRT?
Ni madaktari.
Madaktari walijitolea tu.
Walijitolea tu kwa sababu ilikuwepo haina huduma, hamna malipo yoyote.
Ah. Okay, kwa pale ulipata huduma bure.
Nilipata huduma bure na kula nilikuwa nakula bure.
Okay. Na the way ambavyo wanakuona wakakuokea kila kitu.
Na ilifikia hatua aliniambia sasa mama, unamtengeneza mwanao wewe, je utaki? Nikawahadisia kwa kweli. Nikamwambia natamani sana na mimi niwe nifanyiwe kama anavyofanyiwa huyu mwanangu, lakini sasa na majukumu na watoto nyumbani watatu. Nikisema mimi kwa umri huu nishazaa, misuli yangu imeshafanyaje, imeshakomaa. Mimi huku si ndo nitazeekea huku. Wakawa wanacheka tena. Umeona? Akaniambia da. Wakawa wanasikitika pale, wamesikitika sikitika, akasema basi haina shida. Ngoja huyu.
Walikwambia inawezekana?
Waliniambia inawezekana lakini nitakaa kwa muda mrefu sana.
Kama muda gani?
Kwa kweli ndo hawajaniambia kama muda gani, lakini waliniambia tu utakaa sana.
Okay.
Kwa sababu si nishakuwa mkubwa tena mtu mzima.
Okay. Mwanao Mwenyezi Mungu akambariki, viungo vyake vikarudi kama mtu binadamu wa kawaida, kwamba ule ulemavu ulipotea kabisa.
Kabisa kabisa ulipotea kabisa. Mpaka leo hii anatembea vizuri, anavaa laba nzuri. Huwezi kujua kama huyu mtoto kweli alizaliwa ni mlemavu kama mimi, hapana, mpaka nikwambie.
Okay. Sawa. Baada hapo nini kiliendelea? Umeshampoteza mume wako kipenzi ambaye alikufuta machozi, alikuwa anakusaidia na alichukua jukumu la kuwasaidia watoto wa baba wengine, lakini yeye kwa upendo wake ni kwamba alijivisha kama ni mwanaume wa tofauti na akakutoa machozi ambayo yalikuwa yakikumiminika kila siku ukikumbuka, ukiwaangalia watoto wako. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Kwa kweli kilichoendelea hapo, badala yule mwenzangu alivyofariki, nilihuzunika sana tena sana. Lakini nikawa sasa sina jinsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamchukua, siwezi kumrudisha tena duniani. Umeona? Nikawa namuombea Mungu huko aliko Mwenyezi Mungu aliyomchukua, basi nikawa nikakaa kwa muda mrefu kidogo. Badala kukaa kaa nikasema hapa tena nishakuwa na watoto. Nikisema niendelee tu kukaa tu hivi hivi, yatakuja tena atanitokea tena kama yale yale. Nikawa napiga story na wenzangu sasa. Kapiga story, nikapiga story, akaniambia Mama Samueli, kuna kijiji kimoja kinaitwa Mwanzo Mgumu, kuna biashara lakini biashara zenyewe ni za kienyeji.
Okay.
Ni vinywaji ya kienyeji. Lakini kama ni pombe za asili.
Kama vipi? Pombe zile za asili.
Pombe za asili. Nikasema mimi sijawahi kuzifanya hizo. Akamwambia sasa utafanyaje? Kwani kuna mtu ambao anapenda kufanya hizo kazi? Kutokana na hali ya maisha tu tunakuonea huruma. Twende tu bwana, tunaenda wote. Nikakaa nikafikiria, nikasema na kweli nikiamka asubuhi watoto wangu kila mtu ananiambia mama tunataka kula, mama nataka kitumbua, mama mara hivi. Nikawa sasa napata changamoto na sina ndugu wa kusema labda wa kunisaidia, wa kunipa kampani, hakuna. Basi itabidi nilizike na yale maneno alioniambia yule rafiki yangu, twende kwenye iko kijiji nikaanze kufanya hiyo biashara ili mradi nipate nini, riziki na watoto.
Wakati huo biashara ya udobi uliacha?
Wakati huo sasa biashara ya udobi ndo niliacha sasa, kwa sababu nikaona hii tena haitaniingizia mahitaji makubwa, kwa sababu nishakuwa na familia tena kubwa.
Okay. Au uliacha baada ya kuingia CCBRT eh? Kwa ulivyorudi tena kuendeleza hiyo biashara yako.
Sijaiendeleza tena na watu wakawa sasa kama wamenisahau sahau.
Okay. Sawa, tumeenda wapi huko kijijini
Huko kijijini huko nilienda kijiji kimoja kinaitwa Mwanzo Mgumu.
kwa ajili ya kufanya biashara
Nikupita Msanga huko kwa ajili ya kufanya hiyo biashara
ili uweze kunusuru watoto wako?
ili niweze watoto wangu wapate riziki. Kweli nikaenda kule nikapokelewa, nikawa nafanya ile biashara japokuwa sina mazoea nayo, lakini nikawa nafanya tu ile biashara, nafanya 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 huku watoto wangu wakiwa wengine watatu nikawacha na bibi yao. Lakini hii ambao mamangu mimi ni mtu mzima, ni mzee kabisa ambao hawezi kuhimili vizuri. Umeona he. Na yeye mamangu hana kipato cha aina chochote ile. Yeye mwenyewe tena akawa sasa kama ananiangalia mimi tena. Umeona? Ehe, nimtumie chochote kitu ili watoto wapate riziki. Basi
Kwa hiyo kule huko kijijini ulienda na watoto wangapi?
huko mimi nilienda na mtoto wangu ambao huyu mmoja tu wa kiume, huyo wa mwisho ndo nilienda naye.
Mmoja, huyo wa mwisho. Na wengine watatu kawaacha kabisa.
Nikawacha kwa bibi. Umeona? Basi nikawa sasa nafanya biashara, nikipata 100 200 namtumia mama yangu anapata riziki, mimi naendelea na biashara. Unajua tena sisi watoto wa kike tena kujisahau hatuchelewi. Nikampata tena Mbaba mwingine wa kijijini.
Wakijijini. Baada ya muda gani hapo ulivyompata mbaba toka ufike pale sehemu ya kufanyia kazi?
Yaani toka nifike pale nilikaa kama miezi 4. Nilikaa pale miezi 4 ndo nilimpata sasa huyo mbaba mwingine.
Ushakuwa maarufu kabisa.
Nishakuwa maarufu kabisa pale, najulikana na biashara nafanya tu vizuri.
Ilikuwa naenda.
Ilikuwa inaenda hivyo hivyo, leo inaisha, kesho haiishi, hivyo hivyo. Si unajua tena vijijini kule wakishaona watu wapya wapya ndio hivyo, wakishakuzoea tena wanakusaliti tena, wanunui tena pombe kwako. Basi nikabaki tena, akajitokeza tena huyo mkaka mwingine wa Kigogo. Alivyotokeza, niambia bwana, mimi nataka nimlee huyo mtoto. Nikamwambia mimi bwana itashindikana, siwezi kufanyaje, siwezi kukubali kumlea huyu mtoto kwa sababu changamoto nilizopitia mimi kwa kweli ni kubwa, lakini nilikuwepo nimeficha, sijamwambia.
Ndio.
Umeona, nikaishia tu hapo. Basi yule mkaka akawa ananibembeleza, ananibembeleza, ananibembeleza. Nikajisahau tena kama nilipataga sijui mwanamume wa kwanza ikawa 1 2 3, wa pili hivyo hivyo. Nikamkubalia kweli yule mkaka.
Sio ulijisahau, ni mapenzi yale.
Kwa hiyo nilivyomkubalia tena, tukaanza kuishi pale, tunapata riziki. Yeye akawa anakata kata mkaa, anaitwa na watu, anaenda kufanya kibarua cha kulima, tunapata riziki. Naona badala kukaa kama miezi mitatu na yeye sasa 3 tufahamiane na kunisogeza kwake.
Mitatu na yeye toka mfahamiane uhamie kwake. Okay.
Akaanza sasa, mara leo arudi nyumbani, mara kesho asirudi, mara leo arudi, mara kesho asirudi. Ikafikia hatua wiki nzima harudi kabisa nyumbani. Akirudi asubuhi namuuliza, kwani mwenzangu umelala wapi? Umepata kibarua cha kulala? Akaniambia usiniulize haya maswali. Una nafasi kabisa kuniuliza haya maswali ili utake nini? Nikanyamaza kwa sababu akawa ni mkali vibaya mno. Nikanyamaza. Nilivyonyamaza usiku ikifika saa 12 anafunga safari anaondoka tena. Katika kuchunguza kumbe yule alishampata mwanamke mwingine. Umeona?
Okay.
Basi nikabaki na huzuni sasa. Mimi nasema nishakumbuka tena yale ambayo yalikuwa yanaanza kunitokea. Nikasema tena yanakuwa kama yale ya mwanzo, yanaanza kujifanyaje, kujirudia. Nikasema mimi naona tumeshindwana kwa sababu haiwezekani mimi nikiwa nilale peke yangu nyumbani, tukipata homa usiku wewe hujui, na nikikupigia simu yako haipatikani, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo cha msingi mimi naona urafiki uishie hapa, tusiende mbali. Nikimwambia hivyo shida, kwa nini nimemwambia hivyo? Ananichukua, ananivua nguo zote, ananichalanga na mkanda, ananipiga vibaya mno. Akiona mkanda ule hautosha ananisukuma, yani hajali kwamba huyu dada ni mlemavu au ana matatizo gani, yeye hajali, kokote kule anapiga, anakusukuma huko, anafanya hivi, yani anakukunguta vibaya mno kiasi kwamba unalia mpaka macho yanavimba. Umeona? Nikasema jamani, hii sasa hii kwangu imekuwa changamoto. Kwani shida ni kitu gani? Mimi nimeshakwambia tumeshashindwana, basi mimi niache niondoke zangu. Utaki, nikikwambia hivyo utaki, unanipiga. Kosa langu mimi ni lipi? Ndio hivyo nishakwambia mimi najua kuoa, sijui kuacha. Kiangalia hapo kwa wazazi wangu amefika, ametoa barua tu, mahali bado hajatoa.
Alitoa bei gani?
Alitoa
Barua ukipeleka barua lazima uweke shilingi ngapi?
kwangu mimi kwa kweli nisiseme uongo, alitoa 20,000.
20,000.
Barua kama barua tu kujulikana kwa wazazi, 20,000 tu ndo aloitoa.
Na ukamkubalia kutokana na mazingira yalivyokuwa.
Nikamkubalia kutokana na mazingira ambayo nilopitia, nikasema hebu ngoja kwanza, labda naweza nikapumzika na huyu, kwa vile labda yupo kijijini na mazingira yake ambayo nilomkuta naye, nilimkuta hana kitanda, umeona, nimekubaliana nayo kwa shida na raha, umeona. Kweli mimi sio mzoefu wa kulima, lakini nikawa nalima hivyo hivyo ili mradi tupate nini, riziki. Lakini
Na biashara uliacha?
biashara tena alikuwa hapo, aliniambia kwamba hamna kufanya tena biashara, iache. Umeona? Kwa hiyo ndio ikawa changamoto kwangu mimi ni hiyo.
Okay. Anakupiga baada hapo.
Baada ya hapo tena ndo akaanza sasa, nikasema ikaendaenda, badala kwenda ikaendaenda ikaendaenda, akanani sasa Akawa anatuachia, anatununulia unga kilo 2. Lakini mimi na mwanangu akininunulia unga kilo 2, anakwambia huo unga umeuona kilo 2 huu, nataka ule siku 5 nzima huu. Sio ule siku 2, siku 3, siku 5 nzima. Nikamwambia unaniambia hivyo wewe unakula wapi? Usiniambie hizo habari. Mboga sasa. Mboga kwani majani yote ya shamba kule yameisha mpaka unaniambia habari za mboga? Wewe mwanamke vipi? Hamna mboga, kachume majani huko shamba. Basi mimi nabeba mtoto wangu, naenda kuchuma majani shamba, nakuja napika kisamvu. Nikipika pale, nikiangalia kwenye kopo hamna hata chumvi. Nikienda kuwaomba majirani, wanasema mume wako mkali sana, sisi hatutaki kukupa chumvi. Tukikupa chumvi hapa akitufuma tutapigika wote. Tena ondoka bwana, fanya haraka uondoke. Nikasema jamani naombeni kidogo. Akamwambia hamna, ondoka, sisi hatukupi chumvi. Kweli tunakuonea huruma lakini hatukupi chumvi, mume wako ni mkali sana. Ondoka. Basi namfuatilia kule alipo, namwambia nani fulani, naomba basi utupe, namuita pembeni ili nisimwaibishe kwa watu, kwa kumheshimu kote. Na namuita pembeni, naambia bwana, chumvi kweli hakuna kule nyumbani, naomba unisaidie 200 nikanunue chumvi. He, we mwanamke vipi? Kwani kijijini wewe hujawahi kuishi wewe? Hela chumvi hamna, kale hivyo hivyo. Basi mimi narudi zangu nyumbani, nikikaa nikifikiria hapo tena watoto wale pale alisha na mtoto wangu mgongoni huyo wa kiume, nambeba mtoto wangu naenda kule shamba, naenda kuchukua ndimu na kamulia kwenye kile kisi.
Kati unamfuata ili uweze kumwomba hela ya chumvi, ulikuwa unamkuta wapi?
Nilikuwa namkuta kilabuni anakaa.
Unamkuta kijiweni huko.
Namkuta kilabuni amekaa kwenye pombe hizo za asili, anakaa amekaa anapiga stori na masela wenzie, anakunywa.
Okay. Ehe, tuendelee.
Basi changamoto,
Anakwambia hujawahi kukaa kijijini.
ananiambia hujawahi kukaa kijijini wewe, hadi unaniambia habari za chumvi, kale tu hivyo hivyo, mimi sina hela ya chumvi. Ukiangalia pale anakunywa na wanaume wenzie pombe ambao zimegharimu hela ni nyingi tu, lakini mimi ndo naambiwa kuhusu chumvi, sijawahi kukaa kijijini, kale tu hivyo hivyo, sina hela ya chumvi. Basi narudi nyumbani, nachukua watoto zangu, tunaenda shamba, naenda kuchuma ndimu. Nasema mama, basi tukamulie kidogo ndimu kwenye mboga hii ya majani ili mradi tupate kama ina chumvi hivi, ule ugwadu ugwadu, ili tupate kula. He, basi ukiangalia usiku na polini hakuo, kwenye iko kijiji hakuna umeme uliofika, ni sola tu. Umeona? Naenda kule shamba, ndimu zenyewe utakuta ndo zipo juu. Mimi
Na ndimu za kwenu wenyewe au za wapi?
ndimu ni za kwetu wenyewe sisi kule shamba kule. Umeona? Basi ukiangalia ni kiza, tunachukua taa hizi za Kichina hizi wanazo kodisha kodisha hizi. Tunawasha, tunamulika kule kwenye nani, kwenye ule mti tunaiona ndimu, tunatungua. Tukitungua tunakuja tunakata, tunakamulia kwenye ile mboga. Ndio watoto wangu wanapata kula. Ananiambia mama kidogo afadhali tunakula. Na, yani wakiongea vile mimi leo inaniuma na machozi yananitiririka. Nasema mimi haya mazingira maisha gani? Mbona Mungu kanipa changamoto kubwa sana ambayo haina mfano haina yoyote. Nabaki nalia. Umeona? Watoto wangu wanabaki nikisikitika vile, watoto wangu wanabaki na wanadua, wananiangalia mimi mama yao ninavyosikitika. Nikiangalia hapo mtoto wangu yupo darasa la 6. Huyo wa pili huyo, huyo wa tatu, huyo wa mwisho ndio yupo darasa la 2. Umeona?
Kwa hiyo kule uliamua kwenda na mtoto mwingine, ukamchukua mtoto mwingine?
Kwa sababu alivyonikubalia sasa kuishi wote mimi na yeye, akaniambia kama una watoto wako wengine naomba kawachukue huku kijijini tutakaa nao. Nilimjua kweli mtu mwema, nikamkubalia, nikaja kuchukua watoto wangu wawili, nikaja yule ambao wa mgongoni na yule mwingine ambao anasoma darasa la 6.
Ukawa nao watoto wawili. Kwa ukampeleka shule kabisa.
Kwa hiyo tukawa wawili. Tukampeleka shule kabisa. Umeona? Kwa hiyo akasoma kule, akaishia darasa la ngapi? Alifikisha darasa la 6. Yule mwingine ambao yule nilikuwa nambeba akawa darasa sasa la kwanza.
Mtoto hadi amefika darasa la 6, kwa maana hiyo ulimchukua huko akiwa darasa ngapi?
Huku alikuwa na darasa la 5, la 4.
La 4. Kwa hiyo kule umekaa naye hadi amefika darasa la 7.
Hadi amefika darasa la 6.
La sita.
La sita.
Miaka miwili ya mateso.
Miaka miwili ya mateso. Umeona? Basi itabidi nikae chini na watoto wangu nikawauliza. Nikasema, Hamida, be mama, na Samueli, be mama, hivi wewe unasoma darasa la kwanza hapo ulipo. Huyu dada yako anasoma darasa la sita.
Okay.
Na mama yenu nadhani huyu mdogo kumbukumbu zake zinaingia na kutoka, lakini we mkubwa unaelewa kibaya na kizuri. Mateso ninayopitia mama yenu si mnayaona? Akasema kweli mama tunayaona. Lakini mwanangu naomba unisamee sana. Mimi uamuzi nitakaofanya wa kutoroka juu ya haya mateso, nitakukatisha masomo mwanangu. Utanifikiria vibaya sijui mwanangu, lakini mimi nitakufa. Akaniambia mama, hata mimi nilikuwa nalifikiria hilo. Sio kama mimi sipendi shule, napenda sana shule. Lakini sasa baba mateso yake ni makali, anakupiga mwisho wa siku atakuua. Akija kukuua sisi tutaendelea kukaa hiki kijiji mama? Hatutaendelea kukaa hiki kijiji, tutaondoka, na tukiondoka ndio shule itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo mama, bora fanya tu huo uamuzi. Kweli mimi nikafanya huo uamuzi, nikamchukua mtoto wangu, tukaenda barabarani kwa kutoroka. Tukachukua mapikipiki yetu mawili, hapo sina hata mia nyekundu. Nikapakia kitanda changu ambao nilichoenda nacho pamoja na godoro, godoro akalichoma moto. Nikachukua kitanda changu kilichobaki kwa njia ya kutoroka na baadhi ya nguo amechoma moto.
Ilikuwaje na nguo akachoma moto?
Yani vile tukigombana akinipiga anajua huyu ana hasira, anaweza akatoroka akaondoka. Kwa hiyo kwa kunikomesha anachoma begi zima la nguo.
Begi zima la nguo ili usikimbie tena.
Ili nisiondoke.
Uliwahi kukimbia, uliwahi kutaka kutoroka before hadi akakukamata akachoma nguo
Niliwahi kutoka lakini nilikuwa sijabahatika, ile natoka ndani. Nasema haya mateso sasa yameshazidi, bora tu mimi nifanyeje, niondoke nisije nikafa nikaacha watoto wangu bure. Hakuna manufaa yoyote. Bora niondoke. Ile ndo namwambia niondoke, ndo akalikamata lile begi. Akaliweka chini, akachukua mafuta taa akachoma kibiriti. Kwa hiyo zikawa nguo zinateketea. Umeona? Akaingia ndani akalitoa lile godoro ambao anajua lile godoro sio lake ni la kwangu. Akalitia moto, akabakisha kitanda tu kama kitanda.
ili ulalaje?
Anamaanisha ndo nilale hivyo hivyo kama nilivyomkuta.
Yeye mkutaje?
Yeye nilimkuta chini, alikuwa analalia kwenye kitanda cha kamba.
Cha kamba. Kilikuwa kina godoro?
Akina godoro ni mkeka tu wa jamvi.
Oh, kijana wa kijijini huyo. Ana mambo mengi.
Sana kabisa.
Okay, sawa. Umesema kuna siku uliwahi kupigwa hadi ukazimia, na hata sio kuzimia tu hadi jino lako likalegea hadi likameguka. Ilikuwaje?
Kwa kweli yani kisa nilimuuliza hivi, kwa nini unaninyanyasa hivi nikiwa na watoto na wakati ulinitamani wewe mwenyewe? Kama kulala nje mimi yote nilisha yasamee. Unalala nje, unarudi muda unaotaka mwenyewe, umeona, lakini yote ikawa bado kwako wewe uliziki. Leo hii kwa nini unanifanyia hivyo? Akaniambia ndio hivyo, ndio nishafanya hivyo. Kwa hiyo mimi usiniambie kabisa hizo habari. Akawa sasa ananisukuma mimi kukimbilia ndani kutokana na miguu yangu mlemavu, sijawahi kufikisha ule mguu kufikisha ndani pale. Akanikata mtama, nikadondoka. Akarusha ngumi sasa. Badala ya kurusha ngumi ile kukwepa hivi ndo akanigonga kwenye sehemu ya jino. Jino likawa kama limeparalaizi hivi, likawa linatikisika. Kwa hiyo ikawa damu inachuruzika pale. Niambia haraka sana, sitaki kuiona damu yako hapo. Futa haraka sana, futa futa futa. Kweli mimi nikachukua nguo yangu nikawa najifuta tena hivi, lakini kwa uchungu, jino linauma vibaya mno. Alafu hapo hapo sasa nakwambia kashakupiga, nakwambia inuka haraka sana, nataka ukaniletee maji niende nikaoge. Usiniambie, usinijifanye kama umeumia hapo. Na wakati damu zinamwagika kama maji. Watu pale wakawa sasa wapembeni wanakaa wanatuangalia tu hivi, lakini hawasogei pale eneo la tukio. Walikuwa wanamuogopa sana.
Okay. Wakati unampelekea maji.
Wakati nampelekea maji sasa ananiita mama fulani, mama Samueli, mbona sasa hujaleta sabuni? Nikamwambia nimejisahau. Lakini mwenzie namwambia hivi nimejisahau kutokana na nini? Yaani nafanya tu ili mradi nisije nikapigika.
Umeona? Lakini nikawa sio kama nina mapenzi ya dhati ya kusema nimpelekee mume wangu maji labda kwa mahaba yote, nikawa tena moyo wangu ushakufa ganzi. Umeona? Kwa hiyo napeleka vitu kama nusu nusu. Umeona? Mbona kitu fulani hujaleta? Nimesahau, yani kwa kumtii tu ili mradi nisipigwe. Nimesahau, nikienda ndani nachukua lile kopo la sabuni nikimpelekea. Kumbe mwenzangu kashaandaa maji kwenye kopo, ananimwagia usoni. Naloa mwili mzima. Basi narudi ndani nalia mpaka nawaza, mpaka naongeaga maneno makali ya kumkufuru ambao hata Mwenyezi Mungu, na naomba Mwenyezi Mungu anisamee kutokana na changamoto ambao nilizokuwa napitia mimi.
I say, vipi kuhusiana na majirani? Majirani ni kwamba walikuwa wanamuogopa kutokana na the way alivyokuwa, ni kwamba alikuwa mtemi sana.
Yaani hiyo inaelekea kwamba walikuwa wanamuogopa kwamba ni mtemi sana, kwa sababu mimi sio mwanamke wa kwanza. Mimi ni mwanamke wake ni wa pili. Mwanamke wa kwanza alimkata shingo na panga, yeye alimkata shingo, hii misuli yote ilikatika, kwa simulizi wanazoniambia majirani zangu ambao niliwafikia pale.
Napanga
Na badala kupata siri hiyo, badala kwenda kuyatafuta yale maji matamu, maana kuna maji ya chumvi na maji matamu ambao hayana chumvi.
haya maji ya DAWASCO kama huko wanavyoita.
Ehe.
Oh, kwa ulienda kuteka maji
Kwa hiyo nilienda kuteka maji. Kwa hiyo kwa bahati nzuri kwenye iko kisima nilipoenda kuteka maji ndo nikamkuta ambao ni kabila mwenzangu, ndo akapata nafasi sasa ya kuninongoneza, ya kunipa siri ya yule mwanamme. Bwana yani tulikuwa tunaogopa kufika pale nyumbani, lakini yule mwenzio akaagi na mwanamke wake wa kwanza ilikuwepo 1 2 3, alimkata shingo. Na ipo siku atapita hapa nitakuonyesha huyo hapo. Na kweli kumfanyia upelelezi kweli nikaonyeshwa yule mwanamke kweli hizi misuli ya hapa yote ameikata yote kabisa huyo mwanamke.
na anaishi vizuri.
Na ndo amemkataa kwa sababu ya hiyo ya kipigo chake kimezidi.
Okay. Okay. Kwa hiyo alivyoondoka tu nyumbani kwake kwa huyu mwanamke ni kwamba waliachana tu kwa amani au waliondoka tu baada ya kuona amepigwa sana?
Yaani aliondoka kwa kupigwa sana, na mpaka alimchukua sheria mkononi, alimpeleka polisi. Walikuja pale ninavyosikia, walimchukua, walimpeleka polisi, lakini akatoka. Umeona, badala ya kutoka ndio sasa kuja kunitafuta mimi, ambapo sijui matukio yake yalivyokuwa yanaendelea, kama kuna 1 2 3. Umeona? Hey.
Kwa hiyo jirani yako huyo ambaye ni kabila mwenzako akakwambia.
Huyo ni kabila mwenzangu ndo kunipa siri ya yule mwanamume, tabia yake aliyokuwepo nayo.
Wakati huo tayari umeshafikisha muda gani kukaa pale?
Wakati huo tena nimeshafikisha miaka kama 3.5.
3.5. Ndio anakwambia
Ndo ananiambia hizo habari.
ni kwamba ulikuwa ufungamane na majirani, yani ulikuwa ukutani labda kupiga story na majirani.
Yaani alikuwepo ananikatazia kabisa hata kutoka kwa jirani. Yaani mimi ni mtu wa kukaa ndani tu na kwenye kibaraza changu tu. Hakuna ruhusa ya kuenda kwenye nyumba ya jirani yoyote ile. Hata siku nikimwambia mume wangu basi naomba nywele zangu zimefumuka niende nikasuka, ananiambia hamna hizo habari. Kama kusuka mwambie aje kusuka hapa hapa, na anapokusuka hapa na mimi nikiwepo.
Kwa hiyo anataka msusi akusuke na yeye yupo ili asikufundishe chochote.
Na yeye akiwepo yeye. Naona ndo fikira zake zikawa labda hivyo, kwa sababu labda yeye sana matukio mengi. Labda ndo alikuwa anafikiria hivyo, huyu kwamba nikimruhusu akienda kwa jirani aende akasuke atapata siri zangu mimi. Kwa hiyo atafanya chini juu, atafanyaje? Atatoroka.
I say. Na baada ya mambo yote hiyo kujitokeza, umepigwa, unapigwa, unaendelea kupigwa na kudhalilisha mbele ya watoto, hujawahi kufikiria labda kwenda kwa mwenyekiti serikali za mtaa? Kwa sababu vijijini kuna watu wenye sheria kama mjumbe serikali za mtaa
Kwa kweli nilishawahi kwenda siku moja, badala kwenda siku moja pale akaitwa, alivyoitwa akasemwa, alivyosemwa akasema sawa wazazi, wazee nimewaelewa, yani kishoti shoti, yani kishitishiti yani. Sawa nimewaelewa, akanyanyuka pale akaondoka. Bwana huyu mama asije tena hapa kuleta mashtaka yake ya kumpiga piga. Mwanzo na mwisho iwe leo. Akasema sawa nimewaelewa, akaondoka. Alivyo
anawajibu wajumbe.
anawajibu wajumbe tena kwa kusimama, sio kwa kukaa. Sawa nimewaelewa. Akaondoka, ananikata jicho. Nikasema leo hapa mimi sidhani kama nitakuwa mzima. Nikamuomba yule mjumbe, nikasema huyu kashakasirika kwa vile nimemleta hapa, na akawaitikia tu, lakini sidhani nyumbani kama mimi nitakuwa salama. Mjumbe akasema Kwa hiyo nikuchukue uende uje ulale kwangu ili kesho nikupe barua uende polisi kasa moja kwa moja huyu awekwe ndani. Nikasema sijui sasa hapo unasikiliza nyinyi, lakini ninavyojua usizani kama nitaenda kulala salama. Lakini mjumbe akakaa akafikiria akasema, bwana wewe nenda, kama chochote atakachokufanyia si rudi tena hapa. Yaani ile tu nafika tu nyumbani akaniambia, kwa hiyo ndio umejifanya kwenda kunishtakia kule? Yule pale ndo babako mzazi, ndugu zako wale pale. Wale ndugu zako nakuuliza. Kwanza sisi kabila yetu ya Wagogo, sisi hatupelekwagi kwa mjumbe hata siku moja. Yaani umetuharibia sana. Sisi tunamalizana sisi wenyewe nyumbani. Wewe unanipeleka kwa mjumbe ili iweje? Akaanza kunipiga tena makofi. Kanipiga, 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 basi pale tena kwa kweli mpaka sasa hivi changamoto zangu ni hizo. Kwa kweli siwezi, simtamani tena mwanamume wa aina yoyote.
Na kuondoka uliondokaje?
Nilitumia kutoroka.
Kutoroka. Ilikuwaje? Ndio ulisema ulienda kuchukua.
Yaani nilienda kuchukua mapikipiki kule, pikipiki zangu mbili, na niliwapanga. Nikasema hapa nilipo mimi sina mia nyekundu na mateso yangu nadhani bodaboda mnayajua. Naomba msaada kwenu, na huo msaada sio kusema kwamba mtanipeleka bure, lakini kule ndugu zangu nitapoenda kufikia basi hiyo hela mtalipwa. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, wale wakaka wawili hawakuwa wabishi kwa sababu huyo kijana mwenzao wanamuelewa vizuri. Wakanibeba, wakanipeleka mpaka nyumbani ambapo kwa mdogo wangu pale. Nimefika pale nikamwambia mdogo wangu, bwana kuna 1 2 3. Kaniambia haya, kwa hiyo ninadaiwa bei gani? Shilingi 10,000. Akachukua ile 10,000 akawapa pale mabodaboda wakaondoka zake. Na mimi ndo nikabaki pale kwa mdogo wangu.
Nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba kijijini ulikuwa unalima. Ulikuwa unalima nini na nini?
Kule nilikuwa nalima nani kunde na mbaazi na miogo tu.
Na miogo. Na baada ya kuvuna, kwa sababu siku zote mkulima lazima furaha yake ni kipindi kile cha mavuno. Baada ya kuvuna, ulikuwa unapata kiasi chochote cha fedha?
Yaani nilikuwa sipati chochote, yani kama nilikuwa namfanyia yeye vile vitu vikishamea pale anavichukua na tena anakuamulisha twende shambani tukavune. Tunaenda kuvuna pale, anajaza kwenye viroba kama ni miogo, muona kama ni mkaa anakata, anakwambia yeye anakata majani, anakwambia wewe beba majani peleka pale kwenye lile tanuri. Kweli mimi nabeba majani napeleka pale kwenye lile tanuri, anafukia ule mkaa wake mwenyewe, ukiisha tunafukua, tunajaza kwenye viroba, anaenda kuuza, anangoa miogo ile ambayo nilolima mimi na zile kunde anavuna, anapakia kwenye kiroba, anakuja huku sokoni Chanika, anakuja kuuza. Akishakuja kuuza, mimi shilingi 100 nyekundu siipati.
Na wala ananunua chochote lakini
Hanunui chochote zaidi ya unga tu, labda kama ni kilo moja ambao wakula siku moja basi.
mboga kama nyama,
Mboga hajawahi kununua hata kusema labda nimlizishe mwanamke ambaye huyu analima, hakuna. Labda zaidi hapo kafurahi atakununulia dagaa tu.
Dagaa. Kwa maana hiyo toka uwe naye uliwahi kula nyama mara ngapi?
Toka niwe naye kwa kipindi kifupi ambao nichukupo naye hakujionyesha makucha kwa haraka. Nilikuwa nakula kama, kwa sababu kuku ndo alikuwa anafuga, nimemkuta alikuwa anafuga kuku. Kwa ananiambia basi tukamate kuku tuchinje tule mboga, ndo ikawa hivyo. Yaani nilikula kama tuseme kwa muda wa mwezi mmoja tu ndo nilipata la, yani tuseme kwa muda wa mwezi mmoja tu basi.
Ndio ni miaka yote mitatu kama ulivyosema umekaa.
Kwa sababu ndo hivyo sasa, na mimi nilikaa kutokana na nini? Najua kabisa mimi changamoto na nilikuwa nilishalizika. Ehe, basi tu nikae tu huku hata kama ni kijijini, haina jinsi. Kwani nilikuwa nalizika na mboga hizo hizo nazokula leo, kafurahi kanunua dagaa, haya. Kesho nikienda shamba kule mimi mwenyewe nachuma mbaazi zangu mwenyewe au kunde, napika, nakula, basi nakuwa na ni hivyo tu nafurahi.
Na wewe kwa mfano ukienda labda ukachuma ukauza ukapata hela, hujawahi kufanya hivyo?
Ukifanya hivyo, kuna siku moja nilichuma, nilimuuzia ni mbibi mmoja, akanipiga mimi na huyo mbibi wote. Na alinifuatilia shambani.
Alijuaje? Alikufuatilia yeye?
Badala ya kuja nyumbani pale akaniona mimi sipo nyumbani, itabidi anifuatilie shambani, akajua huyu lazima yupo shambani. Akanifuatilia shambani.
Unaona, kunikuta shambani kule, akanikuta mimi nimeinama nachuma mbaazi ili nimpe nimuuzie yule bibi ambayo aliniambia mjukuu wangu naomba niuzie mbaazi maana naona zimezaa sana. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo nikamuuzia mbaazi, zingine nikampa tu kama ofa kwa vile ile pale ni kama ni bibi tu. Umeona? Na ndo yule mume wangu kufika pale shambani. Unafanya nini muda wote? Nimekuja nyumbani muda mwingi tu sijakukuta. Kumbe upo shambani unafanya nini? Nachuma mbaazi, maana kule nyumbani chumvi hakuna, sukari hakuna. Akaniambia wewe unataka chai wewe? Wewe mtu wa kunywa chai wewe? Hamna hizo habari hamna. Kaambia bibi akaanza sasa kuondoka kwa sababu naye anamjua. Si ndio akamkimbilia, bibi simama, simama haraka sana. Bibi yule akasimama, akamnyang'anya zile mbaazi alibeba mgongoni kwenye mfuko, akamnyang'anya zile mbaazi akazitupa chini, akazikanyaga kanyaga na viatu. Kanyaga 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 zikawa kama uji. Kaambia ondoka zako.
Na hela aliyokulipa
Ela ile hela nikachukua tena, itabidi nimrudishie mwenyewe yule bibi.
bibi. Oh. Hakuinyang'anya.
Haja inyang'anya.
Okay. Da. I say, pole sana kwa mateso ambayo umepitia.
Nashukuru Mungu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unaishi wapi?
Kwa sasa hivi hapa naishi Chanika.
Hapa unaishi Chanika, si ndio? Okay. Na maisha yako yapoje?
Maisha yangu kwa kweli bado ni changamoto. Ila nimejifunza kutokana na makosa, sitakubali tena mwanamume kwa sasa.
Wanaume. Lakini wanaume si wanajitokeza?
Hata wakijitokeza kwa kweli, ninaona kama Mwenyezi Mungu sasa, ndio maana nasema kama namkufuru Mungu, ninaona kama yatakuja kujirudia nini tena yale yale. Yaani sijui huyo mwanamume atakayejitokeza tena, sijui atakuja kwa mbinu gani, atanipa somo gani mpaka nikamuelewa kwa kweli. Kwa sababu naona labda Mungu ndo kaniumba hivyo sasa.
Do. Na toka uondoke kule, hajawahi kujitokeza tena au hajawahi kukutafuta?
Alinitafutaga mara moja badala ya kutoroka tu. Alinitafuta mara moja na mimi nimemwambia tu maneno yangu kwa kumkomesha. Nikamwambia endelea tu na ustaarabu wako, mimi tena sihitaji kurudi kwako tena kamwe.
Alikupigia simu au alikuja ana kwa ana?
Ajaja anaogopa, najua ingekuja si ingekuwaje. Kwa hiyo hajaja, aliambulia tu kupiga simu kama mara mbili na mimi siku nimempotezea.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anasema nirudi. Kwa sababu aliniona kama vile mjinga, ananituma, analima, anaenda kulala kwa uhuru wote. Umeona, anarudi nyumbani, achukua maji na mkabidhi chooni, anaoga vizuri, nguo anazikuta zipo safi. Kwa hiyo aliniona kama nini? Kama sina akili.
Okay. I see. Da. Mpenzi mtazamaji, tupo na mama yetu hapa ambaye amepitia mkasa mzito, lakini pia maisha yake bwana bado hajatengamaa kama ambavyo nafahamu kwamba siku zote ili uweze kukaa sawa lazima useto. Kwa sasa hivi si bado unakaa na wanao wote?
Kwa sasa hivi kwa kweli bado nakaa na watoto wangu. Bado nakaa na watoto wangu.
Kuna biashara yote ambayo unaifanya?
Yani kwa sasa hivi hakuna biashara ambayo yote naifanya, bado ni changamoto kubwa, bado sijapata kwa kweli msaada wa aina yoyote wa kusema labda kwamba huyu tumfanyie 1 2 3, kwa kweli bado sijapata. Ni maisha yangu kwa kweli bado ni ya kuganga ganga hivyo hivyo. Nikiitwa bwana leo njoo huku Mbagala au njoo huku wapi wapi, mimi ni mtu sasa wa kuhangaika hangaika kama kufua tena, nimerudia tena kazi yangu tena ya mwanzo kabisa ya udobi.
Ya kufua, ya udogo.
Nikiitwa ndo hivyo, nisipoitwa tena ndo nalala.
Kwa hiyo ndo at least unapata hela ya kula.
Ndo napata hela yangu ya kula.
Na kuhusu chumba vipi? Au unakaa kwa ndugu?
Chumba kwa kweli ninakaa kwa ndugu.
Kwa ndugu yako.
Kwa ndugu, lakini sasa huyo ndugu ambaye alionikaribisha nikae bado ni changamoto kwa sababu ana watoto zake. Yeye ana roho ya kunisaidia mimi niendelee kukaa mpaka maisha yangu yanapokuwa labda vizuri, lakini watoto wake ni changamoto.
Oh, wapendi.
Wanakuambia mama bwana mtoe tu bwana huyo nani ndugu yako, sisi tunataka tu tupangishe nyumba yetu tupate hela. Na mimi nikiwa nasikia. Kwa hiyo kwa kweli najisikia huzuni sana. Sielewi nitafanya nini. Nitapata wapi msaada sielewi.
Okay. Kama mtu atajitokeza sasa hivi kukusaidia at least uweze kufanya biashara, uweze kuwa kwenye maisha yako, kwa sababu umepitia mateso makali sana, lakini pia bado una familia ambayo inakutegemea. Ungetamani ufanye biashara ya aina gani?
Kwa kweli siwezi kuelewa kama nitafanya biashara gani kwa sababu hiyo hela nitakayopewa sijajua Kama nitasaidiwa kiasi gani. Sijaelewa, lakini Mwenyezi Mungu engenisaidia ningepata msaada wa aina yoyote, hata kama ni kidogo, ningejua mwenyewe sasa kwamba hii hela niliyoipata nitafanya kitu gani. Ningefanya kwa kweli, ningeshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Okay. Pole sana.
Asante.
Machungu hayawezi kuisha. Najua bado napitia, tukikumbuka hadi sasa hivi baada ya kusimulia tu kukuuliza kinagaubaga hivyo na kusimulia hivyo, ni kwamba bado tu unaumia kwa yale ambayo yamekukuta. Nikuombe radhi kwa haya ambayo tunayazungumza, lakini pia ni kwa ajili tu ya faida au kwa ajili tu ya wale ambao wanatutizama, ambao wanatufuatilia siku zote kupitia Maks Media waweze kufahamu mikasa ambayo ipo kwenye jamii, kwamba wewe ukipata jua kwamba kuna mwenzako hajapata chochote, kwa hiyo unaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo bado watoto wako utakaa nao, lakini pia vipi kuhusiana na wale wanaume wa zamani, nasemaje, hujawahi bahatika kukutana nao?
Kwa kweli sijawahi kubahatika kukutana nao, na ndo nimesha, yani roho yangu imeshakuwa na ganzi kabisa, hata tena kuwatafuta siwezi. Mimi nachoomba Mwenyezi Mungu tu watoto wangu waendelee kukua, basi labda atanisaidia baadaye.
Okay, sawa, tutakutafuta tena wakati ujao. Siku nyingine tena tutaweza kukutembelea kwa mara nyingine, tutaweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mama yetu ambaye amepitia mkasa mzito. Nadhani umemsikiliza kwa kile ambacho ameshakiongea. Hakika ni mateso, hakika ni uchungu ambao ukiusikiliza unaihisi. Mimi mwenyewe baada tu ya kuambiwa kitu hiki nilijisikia vibaya sana, baada ya kuona kuna baadhi ya wanawake wanapitia changamoto kubwa sana. Sisi wanaume asilimia kubwa sijajua tumekuwa na wa aina gani. Kama unamuona mtu ni mlemavu lakini bado tu.